Simba ni taasisi. Kuna baadhi ya watu wanaamini leo hii twende tukaisinichi timu ili kiongozi wa Simba aonekane kwamba hafai. Wao hawakwendi kumuumiza kiongozi, wanakwenda kuwaumiza wanani? Wana Simba. Niwaombe sana wana Simba. Najua tunapita kwenye kipindi kigumu sana. Moja katika nyakati ambazo zinahitaji mishikamano na umoja kama slogan ya Simba katika kipindi hiki kigumu.
Sawa Mikoi, umelizungumzia hilo, lakini pia kulingana na taarifa zinaeleza hizo wanasema za ndani kabisa kuhusiana na CEO wa klabu ya Simba Zubeda Sakuru kwamba inaonekana hivi sasa hatoshi kuiongoza Simba Sports Club, na mara baada ya mkataba wake kuisha uliongezwa mkataba wa siri. Kuna wajumbe wanahoji ya kwamba aliyomuongezea mkataba amejidhihirisha kwamba anatosha kuendelea na Simba.
Wenye mamlaka ya kuteua sio ni wajumbe wa bodi. Kama unasema kuna wajumbe wao wanasema, sasa wao watoke mbele watuambie wana Simba, kwa sababu wao ndio waliomuidhinisha kuwa CEO wa Simba. Kama hatoshi, wao ndio wanapaswa kumuondoa, au wao wakimwona anatosha ndio wanapaswa kumfanyaje? Kumweka. Kwa hiyo kama hatoshi, kama anatosha, mimi nafikiri Simba ina vyombo vyake vya kuwapa taarifa wana Simba. Tuwe na subira, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna chombo chote cha habari cha Simba Sports kilichozungumza dhahiri shahiri kwamba CEO wa Simba hatoshi.
Au wajumbe wanahoji ni wakina nani?
Sasa wewe niambie mjumbe gani kahoji? Nikupe ofa leo. Mjumbe gani kahoji?
Taarifa zina
Sawa, ina wajumbe na waji majina, kama wajui nikusaidie. Ina Muba, ina Isa Masudi, ina Asha Baraka na wengineo. Mjumbe gani kahoji?
Si vizuri, si vizuri kuwaweka hadharani, lakini hili
Kwa hiyo kama sio vizuri kuwaweka hadharani, ndio nataka na mimi naweka hadharani.
kwamba tunazungumza
Kwa hiyo leo mwandishi unakwenda kuisinichi Simba, unajua kabisa kuna wajumbe wanaamua kuisinichi Simba, hutaki kuwataja kuweka hadharani, unastahili na sifa kwa mwandishi.
Mikoi,
Ngoja ngoja ngoja, Singano usitoke hapo. Waambie watazamaji wa Cawabe, una sifa ya kuwa mwandishi aliyakuwa ushapekua na una ushahidi kuna wajumbe wamesema, ila unasema hutaki kuweka hadharani. Una sifa ya kuwa mwandishi?
Mimi nachotaka kuhoji ni kwamba
Nisikilize, wewe utahoji. Mimi na wewe tutazungumza leo, niko free kutwa nzima. Singano, tumia maiki za Cawabe, waambie watu kwa maelezo yako nimekunukuu. Wajumbe unawajua lakini hutaki kufanyaje? Kuwataja. Maana yake unakwenda kuisinichi Simba.
si vizuri kuzungumzia hilo, lakini
Kiitifaki inabidi izingatiwe.
Itifaki inabidi izingatiwe.
Niwaambie ukweli ni huu. Habari za Simba zitapatikana kwenye vyombo vya habari vya Simba.
Vipi CEO wa Simba inaonekana kama hakuwa na
Mimi utambuzi wangu kama mwanachama wa Simba, najua mpaka sasa CEO wa Simba ni Bi Zubeda. Na ndio ambaye, kwa nini najua? Kwa sababu ndio ambavyo nimeona vyombo vya habari vya Simba vimekwenda kutueleza wana Simba CEO wenu ndio huyu. Sasa kama kuna mabadiliko, mimi naamini tutaona kwenye vyombo vya habari vya nani?
Lakini imeonekana ni kama si wakati wake mzuri tangu aingie Simba kama CEO.
Moja katika ma CEO ameandika rekodi kubwa Simba Sports, Zubeda
Ni Barbara Gonzalez. Si Babla.
ndio CEO ambaye amefanikiwa kuipeleka Simba fainali ya shirikisho barani Afrika. Nisikilize wewe usikurupuke, nipojiana na mimi, weka akili zako ziko sawa sawa. Simba fainali ya kafu mara ya kwanza tumefanya ngapi? 93. Wakati huo hatuna mfumo wa CEO. Unakubali hilo?
Kweli kabisa.
Unakubali? CEO gani ambaye mwingine baada ya kuingia katika mfumo wa mabadiliko Simba kuwa na system ya CEO aliyefanikiwa katika mafanikio haya kumpita Bi Zubeda kupeleka timu fainali ya shirikisho barani Afrika?
Kwako Babla na
No. Kwanza kabla tujafika kwa Babla, chukua maiki zako, simama hapa, kamera ikumulike, mpongeze CEO kwa kazi nzuri na kuweka rekodi kwenye Simba kuwa CEO wa kwanza kuipeleka Simba kwenye fainali ya shirikisho barani Afrika. Njoo waambie, afu tuendelee kwengine.
nafikiri
Acha chuki, acha chuki Singano, acha unafiki Singano, simama kwenye ukweli, mpongeze Zubeda akafanya. Najua kila mmoja atafanya kwa nyakati zake. Baba amefanya mazuri kwa nyakati zake na Zubeda amefanya mazuri kwa nyakati zake.
Kwako bora ni nani?
Wote wote Simba ni nyumba.
Kwa nini wana Simba wanamhitaji Babla arudi?
Nasema hivi, wote
Kwa nini wana Simba wanamhitaji Babla arudi?
wana haki ya msingi ya kumhitaji kurudi.
Kama
Wao wanaamini kwamba alifanya vizuri. It's okay.
wewe uamini?
Nami naamini.
Wewe uamini?
Na Zubeda ni mwana Simba, Babla ni mwana Simba.
Akiamua Simba kumrudisha nani? Babla. Sisi mashabiki tutampa support. Lakini nilichokipinga mimi ukasema hakuna CEO aliyefanya vizuri, yupo CEO wa Simba aliyepeleka Simba finali ya shirikisho barani Afrika, mtaje nani?
Namzungumzia Zubeda Sakwa.
Amefanya vizuri, amefanya vibaya?
Sawa, Mikoi tuzu.
Mpongeze Singano. Zubeda anakusikia ujue Singano. Cawabe anakusikieni Zubeda, mpongezeni. Ameacha historia ndani ya Simba. Kwa nini hamtaki kusema hili?
Sawa, Mikoi tumezungumza hapo kwa upana sana. Palipobaki hivi sasa inasemekana kwamba mnaoga lakini hamwendi mjini. Mikoi Kisugu, Mwinyi Seif Kaduguda amebuka na kusema kwamba Murtaza Mangungu angekuwa Young Africans tayari angeshachomolewa. Natumai umemsikia Mwinyi Seif Kaduguda. Una lipi la kuzungumzia?
Kwanza lazima niseme katika watu ambao nawaheshimu sana, Mwina Sefu Kaduguda. Moja kwa sababu ya umri wake, lakini pili kwa sababu ya elimu yake, lakini tatu kiitifaki ameshawahi kuwa kiongozi wa klabu ya Simba. Ameshakuwa katibu mkuu wa klabu ya Simba na akaikopesha Simba chapati, na ameshawahi kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Simba. Jana nimemsikia na nimeona klipu zake zinatembea sana. Mmoja akisikitika akisema kuna ujanja unafanyika. Ulitakiwa uchaguzi ufanyike mwezi huu, lakini hakuna chochote, viongozi wanafanya ujanja. Nilikaa nikasikitika sana kwa heshima ambayo Kaduguda anayo kwenye klabu ya Simba. Anaamua kwa makusudi kuleta migogoro ndani ya Simba, sitofahamu, kwa sababu ya maslahi yake binafsi, kwa sababu ya malengo yake aliyoyaweka juu ya uchaguzi ambao unakuja. Mwambieni tu Mwina Seif Kaduguda, uchaguzi utakuja, kama ana nia kugombea atachukua fomu, lakini asilete taharuki ndani ya Simba. Mmoja ninamkumbusha, uchaguzi wa Simba ulifanyika tarehe 29 Januari 2023 katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Tarehe 29 Januari 2023. Tuwatafute wasomi, mimi sikusoma. Kutoka tarehe 29 Januari 2023 kuipata miaka minne. Tunatakiwa kwenda mwaka gani?
27, 27 of course.
Kaduguda ache. Na nimwambie Mwina Seif, mimi namheshimu sana. Na hii si kwa sababu ya Mwina Seif Kaduguda. Hii kwa niaba ya watu wote ambao wanaofikiria walishawahi kuiongoza Simba, wana matamanio kurejea Simba imekula kwao.
Kwa Mwina lakini anaongea
Simba tunakwenda kufanya mabadiliko ambayo hajawahi kufanyika kwenye dunia. Tumechoka na viongozi ambao wanatengeneza principle, wakilala wakiamka wao akili yao ni kuitawala Simba. Anaitawala Simba anakwenda kijijini kupumzika, anarudi kuitawala Simba, anarudi tena kupumzika, imekwisha. Wana Simba wanasema is enough.
Mwina ni
Wana Simba wanahitaji mawazo mapya. Wana Simba wanahitaji fikra mpya. Wana Simba wanahitaji vijana kuja kuitawala timu yao. Waache wao kila siku kufikiria, wakilala kuamka Simba tu waje kuiongoza. Hizi enough inatosha. Na hili nazungumza kwa niaba ya viongozi nani, mashabiki wa Simba. Hizi taswira na kelele, watu wanataka kutengeneza pipo za uchaguzi ili warejee wakachukue fomu. Leo hii tumjaribu Simba kufikiria kumpa mtu ujumbe ameshatawala Simba zaidi ya miaka 7. Na moja ya matatizo ambayo Simba anakuta ni haya. Hawa viongozi ambao wanaamini wao bila wao Simba haiendi. Wakikaa nje wanasnitch timu ili wanzao waonekana wafai ili warudi wao. Sasa nendeni mkaambia wana Simba wamebadilika. Tutakutana 27.
namtumia ujumbe.
Waombe Mungu apitishe rehema zake. Kisugu Mikoi nisiwepo katika huo uchaguzi. Endapo nitakuwepo, nitafanya kampeni kuhakikisha sura yoyote iliyowahi kuitawala Simba haitarejea kwenye Simba.
Nasema Mikoi?
Ni kama
Inaonekana kama hapo umekasirika.
umewaka.
Tuko serious. Leo hii kama tunaamini unamchagua mjumbe, shida ya Simba ya milioni 5 inashindwa kutatuliwa. Huyu anastahili kuwa mjumbe wa Simba nyakati hizi? Kuna vitu viwili tunakwenda kuvifanya wana Simba 27 tukiwa hai. Moja ni kuondoa viongozi wote waliowahi kuitawala Simba kurejea kuiongoza tena Simba, tunakwenda kuwaondoa. Lakini pili, tunahitaji elimu kwenye CEO tu huko. Lakini kwenye wajumbe tunahitaji mtu mwenye uwezo wa kuweza Simba ikiumba kuisaidia Simba. Nendeni mkamwambie mzee wangu, mimi kakaangu yule, nakutana naye nazungumza mengi sana.
Mwambie arejee kwenye kumbukumbu za tarehe. Na mtafuteni mwambie Kisugu Mikoya anasema uchaguzi ulifanyika 29 Januari 2023. Wawe na subira. Kama anataka kuchukua fomu wachukue, tutakutana kwenye box.